Habari tena za asubuhi. Basi tuendelee na somo letu tena nyingine. Tunajifunza leo makosa matatu wanawake na wanaume wanayafanya baada ya tendo la ndoa na yanasababisha UTI. Kuna mambo tena matatu muhimu sana ambayo wanawake na wanaume wanayafanya na yanasababisha UTI baada ya kumaliza tendo la ndoa. Kosa la kwanza, kuto kukojoa baada ya tendo la ndoa. Inafaa baada ya tendo la ndoa ukojoe mkojo. Bakteria wanaweza kuingia kwenye njia ya mkojo wakati wa tendo la ndoa. Ukikojoa unawasukuma nje wale bakteria, unasafisha njia ya kibofu cha mkojo. Kwa ni muhimu sana baada ya tendo la ndoa kwenda kukojoa, ni moja ya kufanya usafi kwa njia ya mkojo. Kosa la pili ni kutofanya usafi sahihi. Kuacha kufanya usafi sahihi au kufanya usafi kwa njia isiyo sahihi, hii inaongeza uwezekano wa maambukizi. Tumezungumzia habari ya usafi sahihi. Kosa la tatu, kutumia vilainishi au bidhaa zenye kemikali kali. Sasa hivi kuna aina ya mafuta mengi sana ambayo yako mitaani yanauzwa. Kutumia mafuta hayo wakati mwingine ni kujihatarisha mwenyewe. Ni vema usitumie mafuta kabisa. Baadhi ya mafuta huleta miwasho. Hivi vilainishi, baadhi ya vilainishi ukivipaka sehemu za siri zinaleta miwasho, kwa sababu zina kemikali kali sana. Kwa hiyo ni vema kupunguza hivyo vilainishi ili kupunguza miwasho na kuondoa UTI hiyo. UTI mara nyingi hutokea baada ya tendo la ndoa, lakini huwezi kuizuia kwa hatua hizo rahisi tu ambazo tumejifunza kuanzia somo la kwanza mpaka hili la nane. Ni muhimu sana kufanya usafi na tunasisitiza kufanya usafi. Wengine wanasema kwamba hawezi kupata UTI kwa kutumia tendo la ndoa au kupitia tendo la ndoa, lakini ni utaalamu kabisa, ni uhakika kabisa. Wewe unadhani kwamba ukifanya tendo la ndoa baada ya kumwagiana na baada ya maji yote yanayozunguka wakati mnafanya tendo la ndoa yanaathiri nini kama unavyofikiri ukikaa muda mrefu bila kuyasafisha? Kuna yale maji ambayo yanazunguka uke, lakini pia kuna ile hali ya kila mmoja kutoa mbegu za kike au za kiume bila kufanya usafi muda ule ule baada ya tendo la ndoa. Wewe unadhani unazalisha nini? Ukikaa na ile hali kwa lisali moja, masaa 2, masaa 3 na kuendelea, unazalisha UTI. Kwa usafi wa mazingira ya mwili wako baada ya tendo la ndoa ni muhimu sana. Baada ya kipande hiki ni follow na tushauriane hapo chini. Mungu awabariki sana.